Mimi napenda kujipamba kwa ajili ya mke wangu, kama uhibbu an tatazayyana li, kama ninavyopenda yeye kujipamba kwa ajili yangu mimi. Hapa tunajifunza nini? Kumbe wanaume tunatakiwa tujipambe kwa ajili ya wake zetu. Wanawake ni watu wa mapambo, na lau wanaume tukijipamba, wanawake wataacha kwenda kwa mashehe kudai talaka. Fanya uchunguzi leo, wanawake wengi wanaenda kwa mashehe wakidai talaka. Akiulizwa kwa nini unadai talaka, mwanamke anasema mume wangu hataki kuoga, mume wangu hataki kubadilisha nguo, mume wangu hapigi mswaki. Sasa ikiwa tutajipamba, tutakuwa tumeendana na wanawake kama ambavyo Ibnu Abbasi amelijua hili na akalifanya. Almujtamau nauani, na mujtamaa uko wa aina mbili, kuna mujtamaun kamilun na kuna mujtamaun naqis. Mujtamaun kamil ni kama yule mwanamke ambaye anakaa nyumbani kwake hazuruli ovyo, huyu ni mujtamaun kamil. Lakini mujtamaun naqis ni kama yule mwanamke ambaye baada ya dhuhuri ana kikoba majengo, baada ya alasiri ana kikoba cha ng'ombe, baada ya magharibi ana kikoba mbwanga. Huyu hata akitopika haulizwi, hata asipofua haulizwi, asipooga haulizwi. Huyu ni mujtamaun naqis. Wanawazuoni hawakuishia hapo, wakazungumza tena kuhusiana na umuhimu wa mwanamke, wakasema almar'atu hiya madrasatul ula likulli waladin, mwanamke ndiyo shule ya kwanza kwa kila mtoto. Mtoto anapozaliwa anataka kula, anayemfundisha ni mwanamke. Anataka kutembea, anayemfundisha ni mwanamke. Mwanamke anahitajika sana katika jamii. Tazama hata wewe baba unapotelekeza watoto wako ukaikimbia familia yako, anayewalea wale watoto ni mwanamke. Lakini mwanamke anapoondoka akaiacha familia yako akakuachia watoto, wewe mwanaume wale watoto unawapeleka kwa bibi yao, kwa maana kwa mama yako wewe, ni mwanamke huyu. Sasa kwa kuwa mwanamke anahitajika katika jamii, ndiyo utaona hata mwanaume akitaka kuoa anahitaji kuoa mwanamke. Kwa hivyo mwanamke ana uhitajiko mkubwa sana katika jamii. Kwa hivyo ndugu zanguni, mwanamke ni mtu muhimu. Mwanamke anatakiwa kuandaliwa, na leo dunia yote wanawake wangeandaliwa, tungeona hii dunia ingekuwa shwari. Lakini kwa sababu wanawake wengi hawajaandaliwa, ndio tunaona leo wanawake wanatembea barabarani wamevaa bukta, wanafanya mazoezi. Huyu hajaandaliwa, ndio utaona bodaboda wengi wanaingia mifereji na kudondoka kwenda kulazwa hospitalini.